Hamasisha watu wafike kwenye vivutio mbalimbali nchini Tanzania watalii. Kwa Kigoma tuna Gombe na Mahale, ambapo duniani, dunia nzima, Gombe na Mahale zinajulikana kama hifadhi ambazo ni nyumbani kwa sokwe mtu. Sokwe mtu ni mnyama ambaye kwa vipimo vya kinasaba DNA karibia 98% wanafanana na binadamu. Yaani tunachotofautiana sisi na wao ni homoni. Wao kidogo homoni zao zimelala, sisi zimechangamka kidogo. Ndio maana hawa na sisi wote tuko kwenye kundi moja linaitwa Homo sapiens. Sasa katika kundi hilo hilo pia, katika wale Homo sapiens unakuta wao ambao ndio sisi pia hatuna mikia. Sisi baba yetu na mama yetu ni mmoja ambaye wanaitwa primates. Kwa hiyo primates wengine wana mikia, sisi hatuna mikia, tukaitwa apes.
Ujiji yetu. Haya, tumpigie makofi mshairi wetu.
Kwa maana sisi tuko kwenye kundi la apes.
Ujiji yetu,
Katika kundi lao tuko wanyama watano akiwemo binadamu, sokwe mtu ambaye ndio chimpanzee, gorila,
fahari yetu. Haya, sasa Sembe Safi wanakuja, wanapokuwa wanainuka Sembe Safi tunawapigia makofi. Haya, Sembe Safi wanainuka, wanakuja kutupa burudani maalum kwa niaba ya mwenyekiti wa Ujiji Day,
wale bonobo na watano ni orangutan, tuko watano. Sasa katika kundi letu lote hili, hawa wanyama ni wanyama pekee ambao wako hatarini kutoweka.
Mheshimiwa Alhaji Sheikh Kabeke bin Musa Sururi wa Kabeke.
Na duniani kama sikukosea wako kama 1,100,500, si ndio?
Na baada ya Sembe Safi watakuja ndugu zetu kutoka jijini Mwanza, wataalamu wa futuhi.
1,100,500 pekee. Kwa hiyo wanaangaliwa kwa jicho la ziada sana.
Baada ya Sembe Safi watakuja ndugu zetu kutoka jijini Mwanza, wataalamu wa futuhi watakuja kutusalimia hapa salamu za Mwanza, lakini mimi nitawasalimia kwa Ngaruka Mwagoko.
Na kwa Tanzania hasa Kigoma tumebahatika, tuna hifadhi mbili zenye hawa wanyama. Tuna hifadhi ya taifa ya Gombe na tuna hifadhi ya taifa ya milima ya Mahale. Kwa hiyo unakaribishwa kufika.
Mambo yetu ya kule Mwanza.
Huu ni mfano wa mnyama mwenyewe ambaye kimsingi ukimuona kwa sura na maumbile anafanana na binadamu, vidole vitano vya mikono, vidole vitano vya miguu, almost anafanana na binadamu.
Kama sasa hivi ni Jeragawiza, tutasalimiana hapa. Kwa hiyo Sembe Safi, kwa heshima kubwa na taadhima, karibuni.
Lakini hata tabia za kimaumbile wanafanana na binadamu.
Sasa tuko nje ya muda, shughuli zetu zinakaribia kuanza na kuna mada mbalimbali hapa zitatolewa.
Kwa mfano huyu anazaa kama anavyozaa binadamu. Pia inaweza ikatokea akazaa mapacha, lakini it's very rare kuzaa mapacha.
Anaingia kijana wa mji Bwana Karogera, ni kijana wa mji huu wa Ujiji, wewe bado hujawa mzee Bwana Karogera.
Sokwe anazaa kama na yeye anabeba mimba. Mwanadamu ni miezi 9, yeye ni miezi 8 na wiki 2.
Haya, Sembe Safi, karibuni haraka haraka.
Almost anafanana na mwanadamu. Kunyonyesha sokwe, binadamu ananyonyesha tunashauriwa miezi 6 bila kumpa kitu chochote, na sokwe ananyonyesha miezi 6 bila kumpa mtoto wake kitu chochote mpaka miaka 3.
Sembe Safi, karibuni. We are out of time, so we are supposed to be hurry up.
Baada ya miezi 6 anaweza kumpa chochote mpaka miaka 3 ananyonyesha. Si binadamu ni miaka 2. Ndio maana tunasema kivipimo vya DNA takriban 98% inafanana na hawa.
Ujiji yetu, fahari yetu. Haya, sasa Sembe Safi wanatuburudisha.
Sasa kuwapata hawa unaweza ukasafiri kwenda Gombe.
Baada ya Sembe Safi wataingia.